Semaje? Kweli si ni kweli?
Niliwaambia aje guys, tarajia William Ruto kushukisha vitu chini. Tarajia William Ruto kulipia wanafunzi school fees to 2027. Tarajia William Ruto kuongeza walimu mshahara, madaktari wataongezwa mshahara. Utaenda hospitalini na utatibiwa free to 2027. Bora tu ifikie 2027 na William Ruto afaulu, then tutalilia kwa choo. Tutalilia kwa choo. Saizi ile tactic William Ruto anakuja nayo, unajua licha ya kwamba jamaa amepanic, but bado ako na imani ya ku make sure ana convince wa Kenya. Venye tunaongea, jamaa anakuwa heckled pale, yeye na Speaker Wetangula. Kwanza especially wakati ambapo alikuwa ana introduce Wetangula, crowd ikajaribu ku heckle huyu Moses Masika Wetangula. Kwa nini? Juu alianza alijiintroduce tu vizuri, then ikafikia mahali akaanza kuuza sera, akaanza kusema tu tamu. Na unajua William Ruto alikuwa pale last year, akapromise hawa wakazi wa Busia County kwamba hii stadium tunaanzisha leo hii. William Ruto alikuwa pale last year, tunaanzisha leo hii na kufikia 2025 ikiishaisha hiyo stadium itakuwa imekamilika. You are going to be shocked wakati ambapo William Ruto nao venye tunaongea hii ni 2025 inaishaisha, ako pale na anawaahidi kwamba hiyo stadium inaanzishwa Januari na alilaunch last year, na ndio maana unaona anapigiwa makelele pale. Unaona guys, anapigiwa makelele. Hii mauongo ni ya nini? Lies ni za nini? Unaona anapigiwa makelele pale wakati ambapo amefika Busia County, place inaitwa Funyula, na hiyo ni place ama constituency ya huyu Dr. Paul Otuoma, governor wa Busia County. And sure ume like video na anasema thanks for your great support. Nilikwambia aje, expect William Ruto even atakuwa anapigia police officers. Even itafika mahali William Ruto ataanza kuwa against police officers. For example, angalia hapa.
Kuna mtu mwingine amefunga gate hapo. Wewe unafunga gate, unafungia wananchi gate, kichwa yako ni mzuri. Wewe fungua gate hapo. Bure kabisa. Kuna mtu mjinga pale amefunga gate. Mwambie huyo mtu afungue gate hapo, wananchi waingie ndani. Ama namna gani? Si ndio? Basi.
So kuna police officer pale alikuwa anajaribu, aliona hiyo place imekuwa ndogo. So wale ambao wako nje wabaki nje wasikizie mambo ya rais pale nje. So akaamua kufunga hiyo gate. Na wakati ambapo alikuwa anafunga hiyo gate, kumbe rais ameona. So hiyo ni kujifanya anajifanya kwamba fungulia wananchi nini? Fungulia wananchi gate. Unakumbuka ile incident ilifanyika upande wa Migori? Rais William Ruto alipigwa kiatu. Wakati ambapo hii security team ilikimbia pale, akajifanya usipige wananchi, achana na wananchi, achana na wao. Unaona? But William Ruto ali make sure amemalizia huyu kijana. Baadaye wakatuletea kijana mwingine tu kwamba huyu ndo alipiga rais, na kumbe sio huyo. Huyo kijana alimaliziwa completely. Unaona guys, alipotezwa tu. That's why unaona William Ruto anajifanya yeye ni mtukufu sana, achana na wananchi. Unaona guys, then akaendelea, sikiza.
Busia hoye! Busia hoye! Mimi nauliza nyinyi Busia, sisi tumekubaliana, si mnaona tunasimama jukwaa moja? Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, sawa? Na nimeambia wizara waanze kuchora. Mimi nikikuja hapa kufungua barabara Januari, mimi nakuja kuanzisha stadium, na hiyo stadium itakamilika before 2027. Alafu tukuje tufanyie sherehe hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Busia? Si ndio? Si ndio? Hiyo masherehe kubwa kubwa tunafanyia Nairobi. Si muliona juzi nilipeleka hiyo sherehe Kitui? Kwani tukileta hapa Busia iko makosa? Ama namna gani Busia? Tumeelewana? Munasema nijenge stadium nisijenge stadium? Tujenge stadium Busia? Hebu nifanye public participation. Wangapi wanasema tujenge stadium? Mumesema tujenge, sio?
Ama mnasemaje watu wa Busia? Eh? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ya mwisho. Wacha nimwambie maneno machache ya mwisho. Hapa Busia pia ilichelewa ikawachwa nyuma kwa miaka nyingi kwa mambo ya kuunganisha kwa stima. Bado tuko na sehemu nyingi hii Busia ambayo haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio nimesema tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi kwa stima, wananchi ama manyumba 15,000 mpya tunaunganisha kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza Busia hii, tuweke mwangaza. Ama aje Busia? Mnasema tuendelee na hiyo kazi?
So lies zimekuwa mingi kwa Rais William Samoei Arap Ruto. Na wakati ambapo Wetangula alianza kuzungumza, mambo alianza kumulemea. Chaos zilianza pale chini. Sikiza.
Hapa niko na ndugu yetu sasa, wacha nimuite my friend Speaker Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
William Ruto is telling us yeye ako kwa miradi, anafanya miradi, but ukweli wa mambo ni campaign. So umesikia Wetangula anasema aje, mtayarishe vitambulisho juu wakati umefika. Na kama wakati umefika, kwa nini mnatuambia ama mnaonya kina Rigathi Gachagua watulize boli eti achaneni na campaign? Bado wakati.
Alafu ama mnasemaje? Ni kweli si ni kweli? Ni kweli si kweli? Hawa wananchi wako na akili, wanajua nini inaendelea. Sisi wote tuko na mtihani 2027. Wenye kusahihisha hiyo mtihani ni hawa wananchi, na kila mtu atasahihishiwa ile kazi amefanya. Kama hujajenga shule, kama hujajenga affordable housing, kama hujajenga soko, kama hujaunganisha stima, kama hujafanya chochote, kazi yako ni kelele na fitina na uvumi na porojo na ukabila. Siku yako chuma chako kimotoni bwana. Hawa wananchi wanajua wanafanya kazi gani.
Na nyinyi mnaendelea. Na hizi ni kutumia rasilimali ya serikali vibaya. Unaona, hii ni kutumia mali ya Wakenya vibaya. Sikiza hapa.
Katika ulingo wa siasa. Na Rais William Ruto pia amekuwa mbioni kufanya uzinduzi wa miradi mbalimbali, na pia amekuwa mbioni kuzungumzia ajenda zake, na pia katika wito wake mkuu ni kwamba Wakenya including today wasikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki, akisema kwamba when the rubber will meet the road, upinzani utajua pia yeye ako na time ya kukampeni, lakini not now. Lakini ambalo pia limejitokeza ni kwamba alikuwa kule Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, na wengi wakawa wakisema, je, Rais William Ruto kiukweli anazungumzia ukabila?
Unajua, lazima tupeane heshima kubwa sana kwa ofisi ya rais. Kama William Ruto hangekuwa rais wangu, kama hangekuwa mtu ninaye mheshimu, kama William Ruto angekuwa ni mtu mwingine tofauti, hivi vitu ambavyo anavizungumzia ningevitaja kuwa ni vitu vya upuzi. Lakini kwa vile yeye ni rais wangu, sitavitaja kama vitu vya kiupuzi.
vya kiupuzi.
Nitapeana heshima inayostahili. Rais William Ruto tumemuona hata leo kwenye picha ambazo tumezitazama kwenye televisheni akihutubia halaiki za watu ambao wamevaa mavazi ya rangi ya mayai, rangi za chama cha UDA.
UDA.
Na kisha katika matamshi yake anawauliza kama tutakuwa sote pamoja, tutaenda pamoja. Hizo ni kampeni.
Na ni kampeni ambazo anatumia mali ya umma. Inastahili wale wanaharakati ambao huenda mahakamani kusitisha vitu vya aina hiyo, wakiwemo pamoja na kina Andrew Okoiti Omtatah, wasimamishe vitu vya aina hiyo. Kisha hiki kitu cha ukabila ni kitu ambacho lazima Rais William Ruto akumbushwe, na akumbushwe kwa nguvu tu kwamba ana jukumu la kuyaleta makabila ya Kenya pamoja. Tunatizama kwenye mitandao na hatujui kama Samuel Kobia yuko au Samuel Kobia ameenda ughaibuni, na kwamba shirika analolisimamia kamisheni hatujui viko wapi.
Yupo, manake alimuongelesha Kaiga.
Tunamuona Kobia ni kama anaamka kidogo kutoka usingizini. Lakini akina Sudi, akina Faruk wanaposuta kabila fulani na kusema kwamba kuna kabila hili ambalo limechukua mali yote, kuna kabila hili ambalo linataka kuongoza wakati wote, na hilo kabila, mimi ungwana na desturi nzuri hazitaniruhusu kulitaja kwamba ni kabila gani ambalo hutajwa, lakini wao hulitaja moja kwa moja kwa njia ya kutatanisha.
Kulitaja
Tumeona wakereketwa wao ambao wamelipwa kwenye mitandao wakisema kwamba mawe yanunuliwe sijui lori ngapi, kwamba hayo mawe yatatumika kuwapiga na kuwahamisha watu fulani fulani kutoka katika kabila fulani. Tumeona watu wakisema kwamba katibu mkuu katika ofisi ya rais anayohusiana na masuala ya ndani kwamba aweze kuajiri polisi wengi kutoka kabila fulani ili waweze kuwashughulikia watu kutoka katika kabila fulani.
watu fulani.
Hivi ni vitu viovu mno, vitu vya kutatanisha, vitu ambavyo vitakuja kuleta uhasama na umwagikaji wa damu katika taifa hili.
Wasama endapo havitashughulikiwa.
Ni vitu ambavyo Rais William Ruto lazima avizungumzie, na Rais William Ruto aweze kuthibitishia Wakenya kwamba kutakuwa uchaguzi huru, kwa sababu serikali iliyomo inaweza kutatiza uchaguzi. Tumeweza kuwasikia, na mimi nitawataja akina Oscar Sudi, tumeweza kuwasikia wakisema kwamba kwa vyovyote vile Rais William Ruto lazima awe na awamu mbili, eti kwamba kama itabidi apitie kwa dirisha atapitia kwa dirisha, au kama ni lazima apitie kwenye njia nyingineyo, hata aingilie kwa ukuta ataingia. Hapana. Rais William Ruto ana jukumu la kuambia taifa hili na kuthibitishia ulimwengu kwamba kiapo alichokila cha kutetea katiba hata kikiuka.
No. Pia kuna sheria ambazo ni za kudhibiti maswala ya mitandao zaidi na haswa ule uhuni wa mitandao. Ni sheria ambazo watu wameelekea mahakamani, wanaharakati na viongozi, na pia ambazo pia zimepigiwa upato na serikali. Wanasema ni njia mojawapo ya kulainisha maadili katika taifa hili na haswa yale ambayo yanaonekana kwa watoto na kuzuia familia. Ni kitu ambacho kinatatanisha, wamezipigia upato tena kwa sana, ila Wakenya wanahofu huenda ndio mwanzo wa kuwadhibiti katika uhuru wa kujieleza.
Watoto, familia lazima walindwe kutokana na uozo, walindwe kutokana na uovu na uvundo. Na huo uvundo unaanza na watu ambao wanawaita akina dada, viongozi, akina mama kwenye mikutano na kuwazungusha na kuambia geuka huku, geuka kule, Na kuuliza umati, mnamuonaje huyu? Na kuambia watu kwamba huyu ukiamka asubuhi mkiwa naye, si utaamka kama unasikia umenyoroka kabisa huyu. Kisha wanatoa matamshi maovu ya uozo wakati wanapouliza moja au mbili nzuri ni gani, wakati wanapouliza vitu vya ndani na vya nje. Hayo ndiyo mambo ya wahusika wa karibu sana wa rais na serikali hii wanahutubu. Kabla hujakuja katika mtandao ambao mtu hushiriki akiwa faragani, akiwa peke yake, anza na vitu ambavyo viongozi wenye uvundo na uozo wanavitangaza hadharani, na densi ambazo ni za uozo wanazo katika.
Bwana katika
Anza na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kinafanywa na hizi sheria ambazo zimeidhinishwa hivi majuzi ni kuwashona vinywa wa Kenya eti wasizungumze. Lakini sisi vinywa vyetu vimeshafunguka, huwezi kutushona vinywa tena, hivyo viliisha. Na unaweza kukishona kinywa cha mtu mmoja, na unapokishona vinywa vingine 20,000 vinafunguka na vinazungumza.
Vitakuwa vikizungumza.
Haya tunayoyaona ni mwanzo wa ngoma, na mwanzo wa ngoma ni lele. Hili ni lele la kutuambia kwamba sasa Odinga hayupo, yeye ndiye amekuwa akikimbia mitaani akisema kwamba njooni na risasi zenu, njooni na vitoa machozi vyenu, kwamba sasa tutawatisha watu kwa kuondoa uhuru wa kujieleza na kuzungumza, na tunapofanya dhuluma kwamba hakuna mtandao mtautumia, kwamba hata viongozi wa makanisa sasa mtathibitiwa na serikali, na kwamba tutapeana idhini kwa wengine na kuwafungia wengineo. Huo ndio uhuru.
Ndio uhuru.
Na lazima tujiulize kama ni jambo la sadfa tu kwamba hivi vitu vilikuwa vinaidhinishwa siku ambayo Raila Odinga alifariki.
Niliwaona baadhi ya wabunge wakitetea hilo wakisema kwamba sheria ilikuwa imefikia wakati wa kusaini zile siku ambazo zimetolewa kikatiba.
Wajua kuna sadfa na kuna sadfa. Kuna vitu ambavyo wengine kwa mazingaumbwe wanaweza kujua hiki kinaenda kutendeka. Labda wameambiwa na malaika kwamba hiki kitatendeka, na siku hiyo kitakapotendeka tendeni hiki.
Ni kwa dakika moja ningependa kusikia hili. Upinzani ambao umesalia, unaamini watajaza lile pengo na zaidi? Kwa dakika moja.
Ukweli ni kwamba uongozi hata katika upinzani haupendi utupu, na utaondolewa huo utupu. Kuna viongozi wataingia hapo, labda ni baadhi ya wale ambao tunawajua wepo leo, na labda kuna wengine watazaliwa, lakini upinzani upo, na kisha utakuwa upinzani ulio na makali zaidi kuliko upinzani aliokuwa ameweka Raila Odinga.
Na Raila Odinga. Unaamini utakuwa upinzani thabiti zaidi?
Bila shaka utakuwa upinzani thabiti zaidi, na ninazungumza kama mtu ambaye ametazama historia ya Kenya hii. Walipomuua JM Kariuki mwaka wa 75, mimi nilikuwa katika shule ya sekondari katika Kenya hii, na watu wachache katika bunge, karibu watu 9-10 hivi, ndio walishika sasa nafasi ya upinzani. Wakawa wanamwambia Rais Jomo Kenyatta kwamba tunaweza kumuua JM Kariuki, lakini nafsi yake haitalala.
Haitalala.
So kumechemuka, na ndio maana unaona even watu kama kina, na ndio maana unaona Rigathi Gachagua ameamua ile by election ambayo ilikuwa ifanyike upande wa Kakamega pale, especially DAP na DCP party wanang'ang'ania mtu mmoja. So DCP wameamua kujiondoa. Na hiyo imekuwa wazo mzuri zaidi ili ku make sure wanakuwa na umoja. Unaona, juu sasa kama ungeendelea kupigana kwa sababu ya hiyo kiti moja, then utakuja kuona kwamba opposition inakuwa splitted, then William Ruto ana penetrate. Sikiza.
Tumekubaliana na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita United Opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndiposa tumekaa chini baada ya siku mingi, ndugu zetu hao wote wanataka msichana mmoja, lakini tumesema kwamba wote hawawezi kuwa wabunge. Tukakaa chini tukaangalia, tukakubaliana kwamba tutachagua mmoja wao apeperushe bendera ya United Opposition katika by elections ya mwaka. Na baada ya kukaa chini tuliona kwamba ndugu yangu Panyako, tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo, na vile vile Edgar pia alikuwa amejikakamua, lakini tukipiga hesabu kwamba Edgar akifika kwa debe na Panyako afike kwa debe, sisi wote tutapoteza. So Edgar kwa hekima yake anajua umuhimu wa the United Opposition. Tukakaa chini tukaongeleshana, tukakubaliana kwamba sisi sote tuende tusimame nyuma ya Seth Panyako awe mbunge wa Malava.
Malava is bigger than all of us. And if all of us insist that we want to be MPs at the same time, it is certainly impossible. I've known Seth Panyako for over 10 years, where I've served as his attorney. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. I want to tell my people back home, retreat is not surrender. It's a strategy to come back stronger. I am 38 years old, and I'll come back in a better and bigger way. I want to urge all my supporters to support me in this journey. It has been my most difficult decision I've ever made. I, Edgar Busiega, never concedes.
Kushinda kiti ya Malava haitakuwa tu ni ushindi ya United Opposition, mbali itakuwa ni ushindi ya kuleta heshima kwa jamii ya Mluhya. Mimi naona kule Malava ati wananunua watu kama njugu, wananunua watu kama kuku kwa soko, wanafanya namna hii, uzito wako namna gani, namna gani, wanakurushia mahindi, wanakushika, wakikuweka, wakiweka kwa media, ukionekana wamekuajilia. Kwa sababu sisi kama taifa tumekwisha poteza taifa letu, na ni juhudi ya kila Mkenya kupigania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, kwa sababu ile ya Banisa walinunua ule mbunge vile wananunua njugu kwa barabara akaenda. Kwa hivyo mimi siwezi nunulika. My price, I am priceless. Thank you my brother kwa kuamua kutembea na mimi na haya umefanya. With all the humility, I congratulate you.